Hudhaifa radhiyallahu anhu asema ittabi'u subulana, fuateni njia zetu. Jamani, si sisi tunayowaambia nyinyi muwafuate masahaba, ni Mtume sallam na masahaba wake, sio sisi. Sisi chochote katika hii da'wa, sisi wafuasi tu, twafuata. Na wengine wasema hivyo hivyo, hawa kazi yao kusoma tu na kutafsiri Kiswahili, tuwateni hivyo hivyo na tutafuata hivyo hivyo maadamu tuko katika haki. Kazi yetu kunukuu maneno ya wanawavyuoni na maneno ya salaf, tukiwafikishia umma ili umma wafahamu njia ya haki ni ipi. Kwa hatujipandishi vichwa vyetu tukajifananisha sisi ndio masahaba tuzungumza, sisi tuwafuata, na sote twahimizana tuwe nyuma tuwafuata masahaba. Ittabi'u subulana, fuateni njia zetu. Hudhaifa mbia, wala in ittaba'tumuna laqad sabaqtum sabqan ba'ida, mkitufuata sisi basi mtasonga na kutangulia mbali sana, takuwa mbali katika dini ya Allah. Wala in khalaftumuna laqad dhalaltum dhalalan ba'ida. Sikia maneno haya, mkitukhalifu sisi basi mtapotea upotofu wa mbali. Chagua mwenyewe. Mwisho namalizia. قال الإمام الأوزاعي رحمه الله تعالى اصبر نفسك على السنة. Utapata dhiki katika kufuata hii njia, mpaka wakati mwingine mtu akuuliza, wewe waweza vipi kusubiri hii balaa yote, watu wote wazungumza na kuonyesha vidole nyinyi. Isbir nafsaka ala sunna, utapata mitihani kuwa na subra katika sunna. Waqif haithu waqafa alqaum, simama pale waliposimama wale watu waliotangulia. Waqul bima qalu, na useme kwa yale waliyosema wao. Na ndio maana twanukuu maneno yao, twasema kama walivyosema wao. Wakuffa amma kaffu anhu, na kile walichokomeka wao na wewe pia komea pale pale. Wasluk sabila salafika salih, sikia huwa wasia, fuata njia za wale wema wako waliokutangulia masahaba. Fa innahu yasauka ma wasi'ahum, ya kutosheleza wewe yale yaliyowatosheleza wao. Kwa hii ndiyo njia tunaolingania Waislamu washikamane nayo biidhnillahi ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atawahifadhi kutokamana na kufuata njia za wapotofu.